Acha nisafishe hii kitu.
Msomali, kwa naulizaje?
Eh?
Wafanya nini wewe?
Waria, unaona bwana yangu anasema hii kitu ameingia virus, imeingia uchafu. Sasa hapana, kuna pesa ya kuwaste hapa.
Eh.
Mimi nataka nisafishe hii laptop.
Kwa hiyo umeamua usafishe eh? Basi ngoja.
Nasafisha bana. Maji ndio hii. Bismillah. Shida ni gani Wariani? Nini mahawa? Mbona napiga kelele ni kama unataka kujifungua?
Mke wangu nimechanganyikiwa.
Sasa unatuchanganya sisi wote, ni nini shida?
Hii laptop nimempatia Kasimu juzi na nikamwambia usiweke flash hapa ndani, utaweka virus. Sasa virus imeingia hapa ndani, sioni faili yoyote, kila kitu kimepotea.
Sasa ananiambia mimi Waria, virus ni kitu gani? Mimi hajui virus.
Okay, virus kwa lugha nyepesi unielewe, virus ni kama uchafu. Kwa hiyo ni hii laptop baada ya kumpatia ameweka virus, yani ameweka uchafu kwenye hii laptop.
Sasa atasafisha vipi wewe? Si uende utengeneze.
It's very expensive. Yani mimi nitafute fundi nimpatie 15,000 ndio aweze kutoa huu uchafu hapa ndani.
Pesa yote hiyo.
Nashindwa nafanya. Yani nimechanganyikiwa hata sielewi nifanyeje.
Wa, pole.
Niko ndani, wacha nione, nafikiria nijue nitafanya nini.
Kwani hata maji haukunywi tena? Sasa bwana yangu, kitu kidogo tu kusafisha hii kitu. Anasema ni 15,000. Mimi nasaidia kusafisha hii. I don't think hiyo pesa ita nini? Hiyo yote. Naenda kusafisha mimi mwenyewe. Sasa bwana yangu 15,000 yote nataka kupeana kwa fundi. Wakati niko hapa, bibi yake mwenye najua vizuri kusafisha kitu. Nasafisha vizuri, hiyo bajeti ya pesa inaingiliana na mambo mengine. Hakuna siku mimi naruhusu yeye anapeana hiyo yote. Na pesa sasa hakuna. Namsafishia. Acha nisafishe hii kitu.
Msomali, kwa naulizaje?
Eh?
Wafanya nini wewe?
Waria, unaona bwana yangu anasema hii kitu ameingia virus, imeingia uchafu. Sasa hapana, kuna pesa ya kuwaste hapa.
Eh.
Mimi nataka nisafishe hii laptop.
Kwa hiyo umeamua usafishe eh? Basi ngoja.
Nasafisha bana.
Ngoja nikwambie. Shika, shika hii brush, shika. Finya finya na hii hapa ndio ukisugua sugua vizuri. Hii ni ya ng'ara. Ushanielewa?
Eh, ndio nilikuwa hata nataka kuchukua hiyo brush.
Sugua. Eh, mwanamke kama wewe kumsupport mume wako, lazima umsupport mume wako.
Hiyo pesa yote apeane na wakati
15,000 pesa nyingi sana. Kwa kwambia ina nini mpaka waisugua sugua?
ni chafu iko na virus ndani.
Oh, ndio mwenyewe kama umsugulie. Ah, wewe wampenda mume wako jamani. Mimi nilikuwa siviwezi. Ah, mwanamke na nusu wewe.
Mimi hapana nataka kuwaste hiyo pesa ovyo ovyo.
Umfuata nini hapa?
Mimi nafuata nini kivipi? Nilikuwa kuna issue na Msomali tukuja ku.
Wewe si uleshwa kakangu, umfuata nini hapa?
Kwani mimi kaka mimi namtakia nini?
Wewe vipi? Nini wafanya nini?
Bwana yangu hii laptop yake ameingia virus ni chafu. Sasa mimi anasafishia yeye.
Msomali ana vituko? Au ule mwanani virus asafishwa hivi?
Sasa si amesema ni chafu, mimi nasafisha, kwani shida iko wapi? Wacha nimalizie bwana.
Hii laptop ndio wazidi kuiharibu hii. Hii hapa kwenda kwa fundi
Mimi hapana nataka bwana
Asema chafu.
haisafishwa hivi.
yangu awaste hiyo pesa 15,000 apeleke kwa fundi wakati mimi naweza safisha vizuri sana.
Sasa hivi ndio umeambiwa watengeneze, hivi ndio waharibu kabisa hivi Msomali.
Eh.
Mtoto wapi hivi?
Kwani wifi wa chafu watolewa vipi?
Oh, huyu ndo amekwambia usafishe ama?
Amenipatia hata hii mwenyewe.
Ngoja, Msomali, mimi ninakuja nikakupata wafanya nini?
Mimi nilikuwa nashikilia laptop.
Sasa mbona washikilia laptop kivipi? Mbona yuaniruka?
Laptop mshaiharibu hii, haisafishwi hivi, mbona mna vituko mwana wa chetu?
Waria, lakini mimi I'm so innocent. Bana jua hiyo maneno yote, lakini mimi si
Sasa kama hujui mbona uulizi? Na huyu jamaa alivyokuambia kitu sasa kwenda kwa fundi, kwani mfereji ulikuwa hajauona?
Eh.
sasa mimi nilikuwa nasaidia kama bibi yake mzuri.
Una kierere. Sasa shika. Wewe mwenyewe akija hapa, wewe mwenyewe akija hapa ndio utajua ujui.
Aenda akaikausha na jua.
Maana hivi ndio umezidi kuharibu hivi.
Kwani hapana safisha hivi?
Haisafishwi hivi. Kwani alivyokuambia atakupeleka kwa fundi ulikuwa una nini?
Haraka nenda ukaianike kwa jua.
Mbona nasikia kelele?
Kaka laptop ikasuguiwa ni mcheto wa Kisomali na mwana safishwa kwa mambo na virus.
Mke wangu imekuwaje
Lakini si ameondoka pale ameniambia hii iko na uchafu, iko na virus.
huyu naye?
Huyu naye hata sijui anatokea na wapi. Huyu asikii, huyu kila siku nikimwambia asije hapa nyumbani yuaje.
Dada, mimi nakwambia kila siku huyu apotezwa na huyu. Huyu hapa ndiye ana matatizo. Mimi na wewe tumeachana, umfuata nini?
Very true.
Nani ankwambia uoshe na maji?
Huyu hapa.
Mimi Msomali, mimi
Nasikia huyu ndo anachukua brush afu akampatia huyu.
Mama Asma, Mama Asma, tutakosana. Tutakosana mimi na wewe.
muulize, ngoja, muulize huyu hapa mbele ya Mungu.
Hii kitu nani amepatia mimi?
Nimekupatia lakini
Sasa nani amepatia mimi nioshe?
Toka hapa kabla nifanye maamuzi mabaya.
Asma.
Ondoka.
Ondoka bwana.
Na hapa nyumbani usikanyage.
Nyoka kiwete wewe asidi.
Lakini sema ukweli wewe.
Toka!
Takupiga na hii kitu ama nikuoshe nayo?
Wewe naye acha kimbelembele wewe saa nyingine.
Lakini
Hii laptop si umeiua kabisa jamani.
mimi nilikuwa sijajua kama ni hivyo. Sini
Sasa badala ya kutoa 15,000 hapo wajua tena kutoa pesa ngapi? Mimi nyapambira ili tarnakili ili unaona sasa.
55,000.
Ah, mke wangu umeniweza.
Kidogo lakini bwana yangu.
Sasa fanya hivi. Huko kwenu wewe una mashangazi.
Niko na hiyo.
Mashangazi unajua maana shangazi, auntie.
Anti ada.
Huko kwenu mhitaji. Sasa ada, adede, adidi, adodo ipeleke hii. Ipeleke mwambie adada nakuja naribu laptop ya mume wangu akunulie mpya. Maana huku kwetu sherehe huku kwetu, mila za huku kwetu, ukiharibu kitu wakupeleka kwa adodo. Chibirike chunembwa chikatengezwa. La sivyo utapewa talaka maana wajifanya na mambo mengi.
Bwana yangu hawezi patia mimi talaka labda kwa anajua mimi kwa nini, ndio maana anasimbia wewe hivyo.
Wajiamini vipi? Ipeleke huko.
Toka hapa Brukenge hata wewe. Nyinyi wote mko sawa tu na nyoka kiwete.